Yes bana, game imemalizika, Young Africans wakipoteza mchezo wao wa kwanza. Hicho ndo kikubwa kwa msimu huu, wamepoteza mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa upande wao, lakini Silver Strikers what a game, wameipambania sana timu yao na wamefanikiwa kuvuna matokeo. Lakini cha kushangaza ni kwamba viongozi wa Young Africans wanakaza vichwa. Viongozi wa Young Africans wanakaza vichwa kwa nini? Kuendelea kumng'ang'ania kocha Romain Folz hakutaifanya Young Africans kuweza kubadilika katika kipindi hiki. Tayari hata mentality kutoka kwa wachezaji imeshashuka, confidence wachezaji pia hawamwamini mwalimu kutokana na kwamba aina ya uchezaji ambao wanacheza. Just imagine we ni mwalimu unahitaji kupata matokeo, unamtoa fullback, unamrudisha Max Mpia Nzengeli kuja kucheza chini, wapi na wapi, kitu ambacho kimeifanya Young Africans kuwa na wakati mgumu na mwisho wa siku kuruhusu bao ambalo halikustahili kwa siku ya leo na halikustahili kupoteza mechi ugenini dhidi ya Malawi. Mimi nashauri tu kocha ikiwezekana abaki Malawi, timu irejee, yeye aje na basi na mashabiki ili asikie maumivu ambayo mashabiki wa Young Africans wanayapatia. Japo kwa sasa watu wakiongozi wakisema kwamba yes, kocha hafai, hastahili, watu wanaona namna gani vipi kama kuna namna wachambuzi tunapelekea pressure kwa viongozi kufanya maamuzi, lakini huo ndio uhalisia. Romain Folz sio mwalimu ambaye ni level za kufundisha kwenye kikosi cha Young Africans. Young Africans ina wachezaji wazuri mno kwenye ligi kuu ya NBC na hata Afrika Mashariki na Kati. Timu kama Silver Strikers kudominate game mbele ya Young Africans ni dharau za hali ya juu, kwa sababu kutokana na pressure, energy, wachezaji hawana muungano, yani nafasi ambazo zinatengenezwa, yani timu inavyocheza ni kama inacheza timu ya sekondari, yani azifu wachezaji wamejitolea, hawako pale kufanya kazi yao ambayo ndiyo imewafanya wanavaa jezi za Young Africans. Hii yote ni kutokana kwamba na mbinu za mwalimu hazishawishi wachezaji kufanya na kuonesha vitu vyao. Sasa nini ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kuirudisha Young Africans katika ubora wake wa kawaida ni kwamba wanapaswa kufanya maamuzi magumu viongozi, pasipo kuangalia Romain Folz ni nani, ana mkataba kiasi gani, wamemsajili wakiwa na malengo gani, ni kuvunja malengo ili kusudi aingie mwalimu ambaye atakuja, wachezaji wataamusha morali na mentality itaamka pia, kwa sababu watakuwa sasa wanajua yes, huu ni wakati wa kupambania namba, kwa sababu tayari mwalimu ni mpya amekuja, na tunafahamu ujio wa mwalimu mpya unasaidia wachezaji pia kuamka kutoka usingizini. Unaweza ukasema kwamba kocha Patrick Mabeidi ambaye ameingizwa kama kocha msaidizi kwenye kikosi cha Young Africans, yes, yule ameingia, lakini hajaingia kama kocha mkuu kwenye kikosi cha Young Africans. Kama wanahitaji basi Romain Folz asisimame kama kocha nambari 1 wa Young Africans. Hans Rafael amezungumza mengi ya kwamba Young Africans wanacheza chini ya kiwango ambacho watu wengi walitarajia, lakini sio huyo tu, hata Haji Sunday Manara amecomment na kusema ya kwamba yeye alishamuona Romain Folz ni tapeli muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanywa na viongozi wa Young Africans ni kuendelea kuvumilia vitu ambavyo watachelewa kuja kushtuka, na kama watarejea tena kwenye ligi kuu na mwendo huu, usitarajie kuona Young Africans msimu huu akiwa na mafanikio, na huenda ukawa ni msimu wao mbovu zaidi kutoka kupata mafanikio makubwa na kurejea chini kabisa kupoteza mafanikio ambayo wameyavuna katika misimu minne mfululizo. Lakini pia huu unaweza ukawa ni msimu ambao Young Africans watakwenda kurukaruka kwenye michuano ya CAF Champions League, hata kama iweje, mechi inayofuata Dar es Salaam wakiweza kuwatoa Silver Strikers kwa mabao zaidi ya mawili, wao wakaenda hatua makundi, huenda wakapitia wakati mgumu kwa sababu timu haina uchezaji wa kutafuta matokeo, inacheza matokeo watayakuta kiwanjani. Hiyo kitu haiwezekani. Ni timu ambayo inapaswa kucheza katika mpangilio sahihi, katika mipango ambayo unaona yes, goli linatengenezwa kwa staili hii na hii na hii mpaka linapatikana, lakini kwa kutegemea kucheza kwamba tucheze tufike langoni, tukishafika langoni kwa mpinzani nafasi ya goli ikipatikana tunaweza tukascore. Ukimtazama Andy Bobo Boyel namna ambavyo amecheza siku ya leo, ukimtazama Prince Mpumelelo Dube, japo amepoteza nafasi, lakini bado Young Africans ile ambayo watu wengi wanaifahamu hatujaanza kuiona. Mimi siamini kama Silver Strikers ni timu ambayo ingeweza kuwasumbua sana Young Africans, lakini kwa performance ambayo ameionyesha na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, ni dhahiri kali kwamba mechi hata ya marudiano itakuwa ni mechi ngumu mno Benjamin Mkapa, kwa sababu watakuwa na confidence, washapata bao, watahakikisha kwamba hawaruhusu bao lingine, lakini cha pili hawataruhusu kufungua mabao mengine. Kwa hiyo huenda wakafunga nafasi zaidi. Je, nani atatoa mbinu za kufungua kodi hiyo? Ni kocha Romain Folz ambaye Young Africans hawataki, na wakimfukuza wakati huu huenda wakawa wamejiingiza kwenye janga lingine la kuweza kuipa pressure Benchi la ufundi na timu kiujumla. Kwa hiyo Romain Folz ahakikisha anaipeleka Young Africans hatua ya makundi. Baada ya hapo anapaswa kupewa mkono wa kwaheri ili timu iweze kujitafuta upya.